Naye Luqman Maloto. Tunamalizia sehemu ya mwisho mwisho. Kitabu hiki tutajua jinsi gani unaweza ukakipata na utakipata kwa bei gani. Kitabu kinaitwa Kikwete Lowassa, Urafiki, Ndoa Yao ya Kisiasa, Uadui. Anasema kama upacha wa John Lennon na Paul McCartney. Anasema ulivyoweka kundi la The Beatles kwenye kilele cha muziki duniani, ndivyo Jakaya Kikwete na Edward Lowassa walivyoiweka CCM kisiasa, walivyoikweza CCM kisiasa Tanzania. Haya ni maneno ambayo yapo nyuma ya kitabu. Ni kiukweli.
Mimi nashauri tusimalize utamu.
Kabisa.
Kitabu kinauzwa kiasi gani?
75. Yes, ndio.
75,000. Hii ni hazina ya kuihifadhi kabisa.
Kabisa.
Ni kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho, unatulia, unakisoma. Ndani kuna hadithi nyingi sana nimeona humo.
Naam.
Na kinapatikana aje?
Kwa mfano Dar es Salaam kipo kwenye maduka TPH Bookshop Samora pale, lakini pia House of Wisdom na yenyewe ni Samora.
Samora pale.
Wako hivyo, lakini kwenye mikoani na sehemu nyingine yote au mtu yoyote anaweza akakipata direct tu kwa kupitia simu. Tuna wasambazaji wetu pia wanaweza kukufikishia popote.
Okay. Kwa namba gani?
Sawa sawa.
Namba ni 0713 355 717. Ukipiga hiyo simu wasamba 0713 355 717.
Irudie tena kwa taratibu. Ndio.
Lukman, kwa nusu dakika tafadhali.
Naam. Ndio.
Kama mchambuzi sasa, tukiachana hiki ambacho tumekiona, mimi natazama mtazamo wako wa ujumla. Kwa nini kwenye historia ya Tanzania mpaka sasa mara nyingi mawaziri wakuu wanashindwa kupanda ile daraja kufika kwenye urais?
Kwa nini? Kwa mfano mimi nitakujibu kama nilivyoiweka kwenye kitabu, kwa maana ya kwamba unajua ukiwa kuna sio tu waziri mkuu, kuna wizara ukizishika changamoto zake ni nyingi sana.
Ndio.
Kwa mfano waziri mkuu umeusema, kuna wizara ya mambo ya ndani, wizara ya nishati, wakati ule ilikuwa ni wizara ya nishati na madini. Hizi ni wizara ambazo zinahudumia wananchi direct. Na kuna mambo mengi ambayo huwa yanatokea. Ndio maana huwezi kukuta waziri wa mambo ya ndani akakaa muda mrefu, waziri wa nishati na madini akakaa muda mrefu. Na waziri mkuu sio kwamba kuna sababu ambayo inaeleweka. Kwa mfano wakati wa mzee Malecela ilionekana dhahiri kwamba angeweza kuwa rais baada ya Mwinyi, lakini kulikuwa na msuli mkubwa uliomdhibiti mzee Malecela kuingia Ikulu, na of course ilikuwa ni Mwalimu Nyerere. Na ilifikia hatua Mwalimu aliondoa nani, alitishia mpaka kurudisha kadi ya Chama cha Mapinduzi. Na nashukuru siku moja niliona interview ya mzee Malecela akielezea vizuri ile, akisema kwamba Mwalimu hakurudisha kadi, isipokuwa yeye alipoona kwamba mpaka Mwalimu ametishia kurudisha kadi, yeye akatangaza kujiondoa kwenye mchakato yeye mwenyewe. Kwa hiyo sio, unajua hakujawahi kuwa na sababu direct. Na ukirudi nyuma pia hata kwenye maandishi, hata mzee Mwinyi ameandika kwenye kitabu chake cha Mzee Ruksa kwamba Sokoine pengine angeweza kuwa rais baada ya Mwalimu Nyerere. Salim Ahmed Salim akiwa waziri mkuu angeweza kuwa rais baada ya Mwalimu Nyerere.
Lakini wote wanachemsha, yani sijui kwa nini.
Lakini sasa kwa mfano Salim, sababu ilikuwa sio sababu ilikuwa ni chama, kwamba Mwalimu alikuwa anajiandaa kuondoka na chaguo lake likawa ni Salim. Lakini huku ndani kuna mambo mengi sana yaliingia katikati. Na nafikiri pia ilikuwa ni swala la ilianza kuingia masuala ya Uzanzibari hapo Upemba, alafu wakaja ikaichota halmashauri kuu ambayo sasa ikamwendea Mwalimu na ajenda kwamba kwa nini huyu waziri mkuu ndio awe rais wakati kuna makamu wa rais ambaye ndio rais wa Zanzibar kwa wakati ule. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la uandamizi, kwamba nani ni mwandamizi zaidi.
Okay.
Mwinyi ni mwandamizi kuliko Salim waziri mkuu. Ndio maana mwisho wa siku Mwinyi akapenya na Mwalimu akaamua kuacha demokrasia ichukue nafasi yake.
Ifanye kazi yake.
Kwa hiyo Mimi naamini huko mbele ya safari tutakuja kuwa na rais ambaye amekuwa waziri mkuu, kwa sababu hakuna sababu yoyote ya moja kwa moja.
Inayomzuia.
Umeona issue ya Lowassa ambayo mimi nimesema nimeiandika ni kwamba kuna kosa kubwa ambalo walilifanya wao wenyewe Kikwete na Lowassa baada ya urais kwenda kumpa uwaziri mkuu. Kwa sababu ukiangalia na uchambuzi wa nadharia zote zile, kama Lowassa alikuwa ni target, ilikuwa ni rahisi kumtengenezea skendo kuliko kama kuna wizara angetengenezewa ingekuwa iko mbalimbali kidogo na skendo. Kwa mfano, Lowassa angekuwa waziri wa mambo ya nje, nyie mngempataje pataje kwenye kashfa za kama ya Richmond? Maanake isingekuwa inamhusu. Lakini kwa sababu alikuwa jirani, ndio maana tukaja tukaona kilichotokea. Ukija kuangalia kesi ya Pinda, Pinda alichukua fomu uchaguzi mkuu 2015. Lakini hakuwa na msuli. Kwa hiyo sio swala la kwamba waziri mkuu ni kikwazo cha kuwa rais. Haijawahi kuwa hivyo, ila tu mazingira ndio yanayozungumza hivyo, na au kama vile mzee nani Cleopa David Msuya mwaka 2010 na mwaka 1995 wakati mchakato wa uchaguzi unafanyika, yeye ndo alikuwa waziri mkuu ofisini. Umeona? Na alifika mpaka tatu bora.
Ndio.
Yeye Kikwete na Mkapa.
Ndio.
Kwa alishindwa kwa kura, sio kwamba eti kulikuwa kuna kikwazo chochote cha kumzuia yeye kuwa rais, isipokuwa yaani kura ndo zilimuondoa kwenye mchakato. Kwa hiyo ndugu yangu Siza, hakuna kikwazo cha waziri mkuu wa Tanzania kuwa rais, ila tu
Nafikiri Siza anachotaka pia kujua ni kwamba kama uwepo wa kivuli, kivuli manake ni mfano wa Mwalimu Nyerere, yani pale ambapo anapokuwepo yuko former president, mtu ambaye alishawahi, yani kama ana ushawishi mkubwa ima kwenye chama ama kwenye nchi. Anasema wakati mwingine, si ndio Siza?
Mimi kwa ujumla wake tulikuwa nataka kujifunza.
Bwana Lukman, tunakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Kwa sababu unaona kwenye nchi nyingine mara nyingi mtu akishafika level ya waziri mkuu, unajua ni level kubwa ni rahisi kutengeneza ushawishi wa kuja kuwa rais.
Sana.
Lakini kwetu sisi unaangalia mawaziri wakuu ambao wanaweza kufika hata zaidi ya hata 7 8, ni wengi.
Au wote
Yaani ukiangalia Mzee Sumaye, Msuya, Pinda, wote hao wamejaribu kupata urais. Lowassa mwenyewe, nani Salim, watano hao.
Salim.
Walijaribu wakati wakiwa mawaziri wakuu au baada?
Baada
Lakini sasa hivyo nimekujibu kwamba kuna watu walijaribu hata wakiwa mawaziri wakuu, hata Sumaye mwaka 2005 alichukua fomu lakini alizidiwa.
nimekuelewa.
Umeona, kwa sababu unajua mchakato una siri nyingi. Umeona, mchakato una siri nyingi.
Lukman, tunakushukuru sana bwana.
Shukrani sana.
Nakushukuru sana. Haya.
75,000 kitabu kinapatikana kwa Dar es Salaam, nenda TPH mtaa wa Samora na House of Wisdom pia mtaa wa Samora. Kwa sehemu nyingine yote unaweza kupiga namba ya simu. Irudie tena kwa mara ya mwisho Lukman.
Ni 0713 355 717.
Asante sana.
Na kwa Simiyu Clouds tunapatikana kupitia 92.5 Clouds FM, The People's Station.
Simiyu imeingiaje yani hapa Simiyu?
Kwa sababu ni Simiyu.
Lindi ni ngapi?
Hakuna hali ngumu wala stress. Waulize Simiyu.